Kwenye bustani. Kuanzia leo hii jamani, tuepukane na hiyo tabia, tuachane nayo kabisa na itokomee kabisa hiyo tabia ya kufugia kuku pamoja na kwenda kulimia mabustani. Hivyo tufanye mambo yafuatayo. Tukishaona tukishapewa zile vyandarua, jamani, tulale kwenye vyandarua vyenye dawa, lakini pia hata vikichafuka vikichanika tuvishone na tuvifua, tuendelee kutumia vyandarua hivyo kuepukana na ugonjwa wa malaria. Kwani waathirika wakubwa ni watoto wetu ambao kuanzia umri wa miaka 5 pamoja na mama wajawazito, ambao watoto hao ndio watakaotengeneza Tanzania hii baadaye, ndio wataendelea kutusaidia kutuletea wana maendeleo sisi wa Tanzania. Hivyo tuwanusuru vijana wetu hawa kakula kwa kuwalaza kwenye vyandarua. Lakini pia tuwe tuna tabia ya kila tunaposikia homa tuende kwenye vituo vyetu vya afya. Sio kila homa ni malaria jamani, isipokuwa tuende kwenye vituo vya afya tupate ushauri kutoka kwa madaktari wetu. Lakini pia tuwe tuna tabia ya kumaliza dozi pale ambapo tukishapatiwa zile dozi tuzitumie mpaka zitakapoisha. Tusiwe na ile tabia kwamba nimejisikia homa, nimepoa kidogo, nimeachana nayo dawa. Tuachane na hiyo tabia. Tukifanya hivyo wananchi, tutakuwa tumeutokomeza ugonjwa huu wa malaria kama anavyosema waziri wetu wa afya kwamba ifikapo 2030 ugonjwa wa malaria uwe umekwisha kabisa, tuwe tumeutokomeza. Sambamba na hilo, mwisho kabisa, Mwenge wa Uhuru nakumbusha na kuelimisha juu ya uzingatiaji wa lishe bora.
Tunduma oye! Mama Samia oye! Asanteni kwa kunisikiliza.